Mamia ya askari wa kike wa vyeo mbalimbali wakiwemo maafisa na wakaguzi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani waliopo mkoani Mwanza wamejitokeza kufanya mazoezi ya viungo ili kuimarisha afya zao pamoja na kujiweka tayari kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu. Mwandishi wetu Mabere Makubi ana taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Mazoezi hayo yaliyoshirikisha askari na maofisa kutoka jeshi la magereza, zimamoto na uokoaji, uhamiaji na polisi yameongozwa na afisa mnadhimu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi Adivera Burimba, kuanzia katika viwanja vya polisi Mabatini na kuzunguka katika viunga mbalimbali vya jiji la Mwanza kabla ya kuhitimishwa kwenye uwanja wa polisi Mabatini.
Kwa nini tunafanya haya mazoezi? Mwezi wa 11 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama wanawake, na mjue kwamba sisi ni wasimamizi wa sheria. Polisi tunasimamia sheria, uhamiaji mnasimamia sheria, magereza mnasimamia sheria. Kwa hiyo tunapofanya haya mazoezi ni kwamba tuingie katika uchaguzi huo tukiwa na afya njema. Wazi wazi.
Matembezi haya yana mazumuni makuu. Dhumuni la kwanza linatupa mshikamano. Tunaweza kushikamana sehemu yoyote, tunaweza kufahamiana sehemu yoyote. Mimi nikiwa na shida naweza kuwafahamu watu wa zimamoto, naweza kuwafahamu watu wa polisi.
Mi binafsi nimependa haya mazoezi na ningependa pia kama alivyosema afande tuwe tunayafanya mara kwa mara, yanatufanya active. Uongo askari?
Mazoezi yameenda vizuri, naona yametuweka utiari pia na mili ikae smart.
Nikiripoti michezo kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.